Umewahi jua kwamba baba yenu ana kidnap watu?
Yeah, hako ka story nilikuwa nimekasikia.
Mm. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza ama hapo nyuma pia mlishasikia history ya kwamba baba yenu anaweza kuwa ameshughulika na mambo ya kidnapping?
Hata hapo nyuma alikuwa na hizo vitu.
Mm.
Yeah, alikuwa na kidnap.
Mm. Wapi namba ya babako hapa kati ya hizi?
Sijui ni wapi.
Wapi namba ya babako?
Sijui ni wapi.
We, hebu tupe namba ya babako, si tupe namba ya babako. Wapi namba ya babako? Sasa we kama uko na mchele hapa katikati ya mguu yako, toa hiyo mchele nithibitishie askari ya kwamba huyu dem si wa kukidnap. Hii ndio mchele. Hebu nitaishika na nini? Uko na afande, mimi unajua hii jua imenichoma sana. Kama huyu msichana anatudanganya na huyo mwanamke akuji, afadhali tuende nyumbani ama urudishe huyu ndani askari. Ni nini? Kwa nini huyu msichana afiki hapa?
Ako tu karibu.
Na uko sure ako involved kwa hii kitu?
Yeah.
Afande, wewe unaamini huyu msichana?
Huyo msichana ako wapi?
Ako tu karibu,
Eh? Ako karibu wapi?
ako tu area.
Eh?
Na msinihalasi mimi ni yeye anafanya.
Area ako karibu wapi hapo? Hatuoni eh.
Ako tu area.
Area gani?
Unajua mimi nimempigia simu afande, nimempigia simu na amesema anafika after 10 minutes.
Eh? Eh.
10 minutes kutoka saa zile haijapita.
Hiyo imeisha, imepita.
Ama unataka kurudi ndani msichana?
Eh?
Hapana, mimi sirudi ndani.
Mimi nitakuweka pingu saa hii.
Na sio mimi nafanya hizo vitu.
Eh?
Unajua huyu msichana anajifanya jui kwenye Futsubishi yako.
Kwa nini?
Sijui.
Eh?
Huyo msichana ndiye anajua.
Anajua kwenye babake yuko.
Ana
Unataka kurudisha kwenye wenzako wameachwa?
eh?
Hapana, hapana.
Kwa nini hivyo unafanya?
Tena mi nimefungwa kifungo ya nje, siwezi rudi huko.
Ati umefungwa kifungo ya nje?
Eh, siwezi rudi huko.
Afande alifungwa kifungo ya nje.
Hapana, yeye anakudanganya. Eh?
Hapana, mi nimefungwa ya nje. After 2 weeks naenda.
After 2 weeks unaenda kuripoti.
Yeah.
Na sasa hii haimaanishi hatuwezi tuambie ukweli.
So
Huyu msichana unadhani uko sure anahusika na hii maneno?
ni yeye anafanya hizo maneno.
Atakuwa na hiyo mchele.
Yeah.
Na hiyo mchele anaweka wapi?
Like, wapi?
Anaficha huku chini.
Wapi?
Huku chini.
Chini wapi?
Huku chini.
Kwani chini haina jina?
Eh? Sasa useme hapo chini ukweli eh?
Huyo ona huyo msichana.
Anaficha huku chini.
Eh?
Anaficha huku chini.
Ako wapi? Huyo msichana mwenyewe ako wapi?
Ako tu area.
Area gani? Sasa mpigie simu akuje basi.
Unajua mrembo, babako has really tormented people.
Eh?
Yeah.
Babako amesumbua sana watu. Amekidnap watu.
Na mwenye wanadiligi na yeye si yako.
Nani ana deal na yeye?
Huyo ndio mwenye anaekeana michele.
Sasa umpigie huyo demu mwenyewe simu akuje. Eh?
Si nishampigia, si anakuja.
Kwa nini? Eh?
Si amesema anakuja, ni venye anachelewa.
Ako wapi? Anachelewa aje?
Mimi sina
Hmm?
Hmm?
namba yake.
Sasa waje nishike huyo demu uende uite huyo mwingine.
Hapana.
Wacha kupigana na polisi.
Eh?
Ni nini?
Eh?
Fanya hivi.
Eh?
Si tumgoje basi, wacha kumpidini, wacha kumharass afande.
Eh?
Wacha tu kama amekubali kucooperate, hakuna haja tumharass.
Eh. Sasa basi
Si upigie huyo simu, mi sina
Mm.
umpigie simu basi akuje haraka.
namba yake.
Si amesema anakaa.
Eh? Nani ako na namba yake?
Si nimempigia simu, nama nipigie tena.
Pigie tu.
Namba eh.
Huyu msichana ni jangili huyu. We ni jangili.
Hapana, mimi sija.
Kwa nini unajua hawa watu wenye wanafanya kazi na wanafanya kazi kama we si jangili umejuaje hawa watu wanafanya hii kazi?
We wanafanya hiyo kazi ya kupatiana mchele. Eh?
Juu anadili.
Eh?
You must be involved in this business.
Hapana.
Kwa nini?
Huyu mama anatoka side gani huku ama anatoka hii side nyingine?
Anatoka hii side.
Sasa hii kundi iko na watu wangapi wenye wanafanya hii biashara?
Hmm?
Najua tu huyo mmoja, sijui mwingine.
Na hao wenye tumeshika, hao wenye tulikuwa umeacha huko ndani, hao wenye tulikuwa tumeshika juzi, hao pia unawajua?
Siwajui lakini wanahalasiwa huko, mi siwajui.
Mm.
Unajua aje kwa nini tulikuwa tumeshika nyinyi wote?
Eh. Juu nilikuwa huko na wao nikawaacha huko. Mi nikafungwa ya wiki 2.
Mm. Afande huyu anafaa aende anyoroshwe because
Hapana.
Eh.
sasa unajua askari, mi huyo msichana akifika hapa, hebu tuelewane.
Eh. Eh.
Usiwe huyu msichana songe kando kidogo tuongee. Msichana songa kidogo tuongee. Afande, mi nataka huyu msichana akifika hapa nijifanye ninamtongoza.
Eh. Eh. Eh.
Okay?
Eh.
Nikimkatia.
Mm.
Nikishajifanya ninamkatia, akiingia box nione kaa tunaweza pata hiyo mchele.
Mm. Eh.
Because si unasikia hiyo mchele wanaificha ndani katikati ya mguu.
Eh, eh, ule amesema hivyo wanafichanga hizo
Sasa unajua tukimwambush tu hivi hivi haiwezi kuwa ati ako nayo kwa mkono tu nini.
eh.
Tumpate saa hizo. So lazima nimtongoze nione, because huyu msichana amesema ya kwamba ati anawekanga nini?
Sasa
Ati hapo katikati ya mguu.
mchele kwa katikati ya miguu.
Wewe nyinyi mshawahi patana na kitu kama hiyo venye nyinyi maskari? Because sisi alitoa wakiweka katikati ya mguu hii mchele.
Tumepatana nayo. Tumepatana nayo. Kwa vilabu wanafanyia hiyo kazi yao hiyo.
So mimi nikimtongoza, because huyu msichana anasema ya kwamba hao wanawekeanga watu mchele hata kwa gari, wanawekeanga mchele hata kwa wapi? As in public place. Sasa sisi sijui kama tutaenda na yeye wapi. Director, sijui ni wapi hapa wenye akikuja tunaweza enda tukae na yeye ama tukae kwenye anaweza pata nafasi ya kuniwekea mchele. Oh, kuna kahoteli hapa. Alafu jioni nataka tuendelee na hiyo mission ya usiku.
Eh, eh,
Because hiyo kundi hao wasichana wenye tulipata jana usiku, hao wasichana ni kama wako wengi.
eh.
Mi sidhani kama hao wenye tulipata ati ni hao peke yao.
Mm. Ni hao peke yao. Eh.
Na mi naona kuna watu wengine.
Wengi sana. Sasa inabidi tushike hao. Eh.
So mi nataka tukimalizana
Tupunguze hiyo maneno.
na tupate Futsubishi because Futsubishi ndio
Eh. Kitu muhimu.
the main of this thing. Sasa mi naona huyu msichana,
Eh.
hebu tuone kama huyu msichana mwenye anatuambia atafika huku.
Sawa sawa.
Huyu msichana.
Wacha tusubiri basi.
Guys, we are here with Afande na msichana wa Futsubishi. Na kuna mwanadada nimempigia simu. Sitaki kumpigia simu mara mingi ianze kukua suspicious, but kuna mwanadada nimempigia simu na inasemekana ya kwamba anahusika na maneno ya kuwekea watu mchele, yeye ndio supplier mkuu na ako na habari kwenye tunaweza pata Futsubishi. So nimempigia simu, naona tangu nimpigie simu naona almost 14 minutes. Ishafika dakika 14 na alikuwa amesema 10. Almost 14 minutes. And mi akifika hapa guys, mi nataka kujaribu kumkatia nione kama ataingiza box. Afande, usiniache nyuma sana. In case aniwekee unajua inaweza kuwa ni mchele ya spray.
Sawa sawa. Ukweli ukweli.
Sasa wewe unakaa tu karibu in case anything happens.
Mi niko na wewe.
In case anything happens.
Eh.
Mi niko naona anani flash.
Sawa sawa, haina shida yoyote. Eh.
Naona ana flash.
Ushike simu yako usikie kwanza nasema aje.
Director, usishoot shoot askari sana julikane. Unaweza ficha ficha kidogo. Hello. Eh. Si niko hii place imeandikwa Oliver. Mbele ya hizi chuma. Ati umeshuka na nyuma. Nyuma hii side ama wapi sikuoni? Okay, nimevaa nguo ya wewe umedress aje? Jumper ya black na longi ya black. Anasema amevaa jumper ya black na longi ya black. Na anakuja. Mi sioni mtu kama hiyo. Ama unaona mtu kama huyo hapo? Anakaa ni yeye. Hebu nijaribu kumflash.
Sawa.
Si wewe ujifanye huko na mimi, sawa?
Jaribu.
Director, wewe shoot kimpango, sawa? Nadhani ni huyu mwenye anatoa simu. Hebu mulika huyu. Hey. Naona wewe ndio unashika simu, ni kama it's you I was waiting for. Mambo?
That's what I'm wondering.
Wow, you look so pretty.
Thank you.
More than even what I saw in WhatsApp. Secret ni nini?
Kukaa tu poa na kujitunza vizuri. Yeah.
Hii jua ya March ni kama haijakufikia wewe.
Eh, mi bado unaelewa, unafaa tu jitunze tu vizuri, usichomeke na jua. Just keep yourself healthy.
Me, what I love about you is how you are time conscious. Umefika right on time.
Mhm.
And mi sikuwa nataka kukungoja pahali nimeketi, nikasema nikungoje because ulisema hujui hii area.
Mhm. Yeah.
This is your first time around this area?
Actually, yeah.
Oh, you've never been to this side of town. How is it?
Well, it's not bad. Somehow congested, noisy, but I'll get used to it.
Too bad umekuja on a Wednesday. Ungekuja on a Thursday, everywhere is cabros, cabros.
Mhm.
Hata watu wa City Kanje wanakuanga Wamesafisha huku sana.
Well, hopefully. But you don't look bad yourself.
So, ni aje, you look so vibe, uko sawa?
Actually, I just came to visit my friends. Kama tu nitembee tembee kidogo. Then from there, I just head home afterwards.
Trust me you.
Mm-hmm.
Wewe venye nilikupigia simu ulikuwa unanisumbua ati nilipata namba yako wapi?
Actually, yeah. Where'd you get my number?
Kuna hiyo siku tulikuanga Ngong.
Mm-hmm.
Ngong kwa mafarasi.
Mm-hmm.
Unaendanga kwa mafarasi? It must have been you, yeah.
Yeah, I do go there weekends.
We exchanged numbers one of those fine days. You can't remember?
Are you sure you didn't confuse me with someone else?
Ah, no, it's you. It's you. I couldn't get it wrong. It's you.
Okay, do tell.
And you know what?
Mm-hmm.
I was thinking we could do something like a lunch ama refreshment, at least tukae kama tunaongea ongea, tujadiliane kidogo. What do you feel?
That'll be okay with me.
We can do a drink. Sijui where can we get a drink here?
Where can we have a drink?
Wow.
Because I think the restaurant may be kind of far. Inaweza kuwa mbali, so hapa karibu hakuna.
So we can have a walk. Let's have a walk.
Yeah, we can walk.
We pick something from the shop.
Sure.
So you told me you are single?
Yeah, I'm single.
Are you searching?
I'm searching, but I'm afraid of heartbreaks.
Because me, I'm searching.
I don't want to be deceived.
You are afraid of heartbreaks. Have you experienced one?
Yeah, I'm afraid of heartbreaks. I actually have. That was a long time ago.
Oh. The guy didn't deserve you. I can say that. Because you don't look like somebody who is supposed to be heartbroken.
Something like that. Well, it is what it is, yeah? You learn from the best.
Or we say, before the main storm, there are always showers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the main storm imefika saizi because me, I'm not going to be playing jokes with you.
Indeed.
Me, I want to make things a little bit better, interesting for you, just show you what the future could hold.
Well, we could say one step at a time. We see how it goes.
Because mi naona huku kwako nimefika, sioni kama mi naendelea kutafuta.
Huh. Stop joking.
No, I'm not joking. Like for real, I've been single for like 4 years. And yeah, and I've been celibate for the 4 years.
Seriously? Why long?
I also had a heartbreak and I haven't got somebody mwenye tuna match na yeye. Unajua tu mademu wa Nairobi sometimes ni mrembo lakini vibes haiko.
It's not there yet, eh?
Ah, so unapata mnajaribu kakitu within 2 days of knowing each other, unapata hiyo connection haiko.
It's not worth it.
Ah, so but you have seen you and everything in me is keeping like my heart right now. Nikiwekwa kwa ile mashini ya kupima inaitwa heartbeat, watagundua niko na pressure.
Let's just say I'm just used to focusing on myself, on my goals too.
Oh.
Yeah, but I told myself someday I'll be needing to settle down with someone special. Yeah, someone genuine.
I think maybe we should look for something.
Mm-hmm.
We bite and then we can ponder. We see how much we can go. The good thing is today is ladies' night. We can make it interesting.
Can't wait.
You stay alone?
Yeah, I live alone for now because I was living with family, but they traveled, so I'm staying alone.
Oh. So you don't have pressure with the time?
No, I don't have pressure.
Oh, wow. I love.
As you said, the hurry hurry has no blessings, huh?
Wow, yeah. And the good things come in bits. So there is no hurry on that, yeah?
Telling you.
So, mrembo, me, something to drink ama something to bite? What would you prefer?
I prefer something to drink.
Something to drink.
Yeah, it's not hot.
Oh. A soda or a juice would do, yeah?
That's soda, perhaps. Something cold.
Okay. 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 Me, I'm already excited. I've seen you.
Me too.
If it was CBC, we would say you are EE. You've exceeded the expectation.
By the way, I didn't get your name. What's your name?
Me, I'm called Peter.
Peter?
Yes, Peter Dete, D-E-T-E.
Nice to meet you.
Pleasure is all mine, remember? Pleasure is all mine. And I
Well, for me, you can call me Esme.
stay around this area, actually. Yeah, can I call you?
Esme.
Esme.
Yes.
For E
ZMY.
Z M Y, Esme. Wow. You have a beautiful name there. Never heard of that. That is specially made for you. I think there is a place to buy a drink somewhere there where there is those kitanda.
There?
So maybe we can cross to the other side of the road. Like right now there is space and
Oh, sure. And then somehow, I don't know what's wrong with this weather. It's like It may be sunny now, then comes at night, come very rainy. Don't know why. Like inakuja na madharau.
Ah. Ni ile time ya transition of weather. I think we are headed to rainy season. So bado haijaamua kama kunyeshe ama kusinyeshe. So what do you do for a living?
Well, I do massage therapist.
Massage therapist. Do you offer private sessions? Like for special clients?
Well, no, I just do professional work, not private ones.
So if somebody wants a private session of a masseuse, you can't go give them. They have got the masseuse bed at their home.
Sure, but not exceeding another level. Strictly professional, even if it's a private.
What do you mean exiting another level? Kuna level?
You know what I mean? It happens.
No, I don't know.
It happens.
No, me, I don't know. Me, I don't do massage.
From what I do some research, I see when someone does massage, goes an extra mile, becomes way, have more tempered, have more feelings. Like you don't know that person, but when you see the massage is heading to somewhere you don't like, that's where she stops. That's what I'm saying.
Oh. Oh. So there are clients that when you do for them massage, they would want something extra.
Yeah, it's not right.
How do you handle that?
No, I just tell the person, please respect my work. I respect yours. Do the massage properly, then you go. That's it.
Has there been a situation where there is that mutual feeling to exceed? Hata wewe umeona hii massage inafaa i-exceed kutoka hapa.
Well, sometimes that's why when it comes to massage, they normally put the camera there inside.
Sometimes. Camera?
Yeah, just to be sure that nothing happens to you and you don't mess it up.
Huh?
Because if you mess up, you're done.
Listen, when you are doing me a massage, I don't have clothes. People don't do massage with clothes.
You may not have clothes. Yeah, I know you don't do massage with clothes, but
How do you take my camera, my videos when I don't have clothes?
the people whom you stay with, if I'm doing the massage in your place, you never know who will be setting me up.
Oh, yeah.
That's what I'm trying to say.
Somebody might call you and set you up, right?
Yeah. Thinking that I'm the one seducing you, yet it's the other way around.
Okay, okay. Wow, but it's an interesting job. I can see you've kept yourself clean. You're looking conspicuous, sparkling. If I would have wanted something good in a lady, you have it all.
Thank you.
From the lips.
What about you?
Look at your lips.
What about you?
Yeah.
What about you?
What I do for a living?
Yeah, what do you do for a living?
Me, I'm an industrial chemist. And I specialized in toxic waste management and treatment. So if there is a company with the waste that needs to be... Salama, salama, mami. Hebu niongee na wewe mama.
Kuna watu wanaelewa Mungu ni nani?
Ah?
Kuna watu wanaelewa Mungu ni mzuri.
Eh.
Nisaidia pesa ya chakula.
Pesa ya chakula mami.
Hiyo inaingiliana na Mungu. Alienda kutuandalia makao na akasema ongea ukiwa na njaa.
Sasa mami, pesa ya chakula mimi saizi sina.
Nisaidie ile iko nayo, sijali. Mungu ni mwema, na kama sio mwaminifu angetuumba.
Eh. Oh.
Angetuumba.
Sasa mimi niko na kitu kweli?
Hapana, pika mimi picha.
Mimi sina kitu.
5,000.
Aya, shika hii madhe, asante.
Asante watoto sana.
Aya. Aya. So I think we can get something here.
Yeah.
Yes, bro, mambo. So tuuzie afya. Na ka uko na Predator? Eh, ka afya na ka Predator. Afya gani? Ama what would you prefer?
I prefer black currant coconut.
Black currant? Yogurt.
Yeah, take away plastic. That's yeah, with this solar.
Oh, okay. Okay. Yeah, I was going to pick for you wrong.
Unless if it was a cold season, then I'll take that yogurt.
Mm.
Thank you.
So let's look for some shade and have a talk.
Mm-hmm.
I think
Like where now? Where can we have shade?
we won't miss a place if we just look around. We won't miss a place.
Thanks.
Thanks. Right.